Angepiga tu, yani hiyo piga huwa angepiga. Alafu Niffer ni mwongo mwongo. Kuna vitu vingi ambavyo yani nyinyi ni kwamba hampo kwenye app yangu. Mnakumbuka kuna kipindi alikuwa anapostia kwamba yuko UK. She's in UK. Mimi nikapeka kwenye app yangu. She never went to UK, she was in South Africa. Yuko South Africa kwenye mall, ananunulia ni vitu, anadanganyeni yuko UK, yuko London. Huyo ni mtu leo wa kuchangisha pesa huyo? Hmm? Sio hivyo tu. Hiyo saluni yake sometimes anaweka picha katoa Google za watu wanasukwa, anasema ni kwenye saluni yake. Huyo ni mtu wa kuchangisha watu hela, kwamba useme ni mwaminifu wa kuchukua hela za watu wanachuza maafa, sijui za foundation, sijui za bwana. Niffer ni mjanja mjanja kama wajanja janja wengine, hmm? Cha kufanya yeye tu afanye biashara zake, na watu mnaamua kumsapoti mumsapoti, but Niffer sio mtu wa kuchukua michango sijui ya kwenda kumsaidia nani, sio, she's not, hana hiyo honesty. Ni mfanyabiashara kama mfanyabiashara mwingine hiyo, ila hiyo huo uaminifu hana. Yule mtoto ni mwongo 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 mwongo, alafu ana dream kubwa ya maisha makubwa ambayo ni yani atafikia maybe baadaye, huwezi kujua, lakini kwa sasa hivi bado, lakini kwa sababu ana haraka kufika kule, she will do anything. Kwa sio mtu wa kumpa hela wakubwa na kukusanya, no, she's not. Kwa hiyo watu waliompiga vita hawakukosea. Mi ndo dada wa taifa nawaambia, waliokuwa wanampiga vita Niffer hawajakosea hata robo. Okay, lakini pia tumpe credit yake kwamba ni msichana mdogo kajitahidi, kafika mbali, she's hard working, hiyo lazima tumpe. Yani mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. She's hard working. Anachofanya Niffer, so many people want to do.